Kwa majina naitwa Imani Ishaka Rubaha. Mimi hapa nimezaliwa hapa kwa bahati nzuri, lakini mpaka wazazi wangu wamezaliwa hapa, na kwa bahati wananchi wamenipa ridhaa kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji ya hichi kijiji cha Kiparang'anda B ambacho ndio kwenye asili ya Twaha Kasim Twahiri Ali Muhammad Rubaha ambayo almaarufu Twaha Kiduku. Uhusiano wangu na Twaha Kasim ambaye ni Twaha Kiduku, babu yake Twaha na mimi baba zetu ni baba mmoja. Babu yake yule ni anaitwa Twahiri Ali Muhammad. Baba yangu mimi naitwa Imani Ishaka Muhammad. Kwa hiyo mimi Twaha ni mjukuu wangu, ni mjukuu wa kaka yangu Mzee Twahiri Ali Rubaha. Sapoti yetu kwa Twaha dua nyingi sana, dua nyingi sana, na hii ni sapoti ambayo kila wakati huwa tunatoa, na kwa bahati nzuri dua hizi sio tu sisi kina Rubaha, ni wana Kiparang'anda wote huwa wanatoa dua kwa Twaha Kiduku, na ndio maana siku ambayo Twaha anapambana mapambano yote, watu katika kijiji hiki hawalali, wazee, wanawake kwa watoto ambao unaona katika kijiji hiki hawalali. Twaha anakubalika na anaomba dua sana na sisi kina Rubaha, lakini pia na wanakijiji wote wa hapa Kiparang'anda. Na waomba au na washawishi wana Kiparang'anda wenzangu, lakini pia wana wilaya ya Mkuranga, kwa sababu hii Kiparang'anda ipo ndani ya wilaya ya Mkuranga ambayo Twaha ndiyo asili yake, asili ya baba yake, asili pia ya babu yake. Twende tukamuunge mkono kadiri tutakavyojaliwa na kumwombea dua ili Twaha aweze kushinda pambano hilo kwa faida au kwa kuitangaza nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Watanzania, ni kuombeni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia Twaha, basi ni faida na kinatangaza taifa letu. Kwa hiyo Watanzania ni kuombeni kabisa tujitokeze kwa wingi, twende tukamsapoti Twaha Kasim Twahiri Ali Muhammad Mfaume Rubaha ambaye kwa jina maarufu Twaha Kiduku. Twende tukamsapoti kwa sababu yeye ni kijana ambaye sasa hivi anapeperusha na analeta sifa nzuri sana katika nchi yetu. Kwa hiyo nikuombeni sana tujitokeze kwa wingi, twende tukamsapoti. Na kwa wale ambao hawasiojaliwa kufika pale Mtwara, basi tuwe macho na tumuombe dua ili aweze kufanya vizuri kama mapambano yaliyopita hivi karibuni alivyofanya vizuri.
Mimi Ramadhani Ismaila Muhammad Rubaha. Support yetu sisi kumwombea dua. Mwenyezi Mungu amjalie amtoe tu kwa raundi 3 4 tu, amtoe wa Mwarabu Mangushi huyu. Mimi nachokiona kwa sababu Twaha namuelewa vizuri kwa mchezo wake jinsi ulivyo. Naona sijui kama anaweza kuchukua raundi 5 hivi. Ikiwa bado hajakaa kitako. Sababu Twaha namuelewa masumbu yake jinsi alivyo. Si mtu wa kurudi nyuma. Yeye vita mbele tu kama vile alivyosema Nyerere, ambapo ukigeuka nyuma utageuka jiwe. Na yeye nyuma harudi nyuma.
Kwa majina naitwa Aisha Shabani Mparanguru, ni mkazi wa Kiparang'anda B, nimeolewa hapa Pakina Rubaha. Kwa hiyo ni Twaha na jinsi ninavyomfahamu ni mpiganaji mzuri na anaweza, na tunamwamini, na cha msingi tunamuombea dua hiyo tarehe 24 itakapofika, bila ya kukosa atapambana na atashinda, kwa sababu ni kawaida yake, ni mpiganaji na anajituma na uwezo anao. Kwa hiyo tuko vizuri, tunamwombea dua wote, familia pamoja na wana kijiji chote. Ule mkanda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ninavyomjua Twaha na ninavyomfahamu Twaha, Mwenyezi Mungu atamsaidia, lazima utabaki, utakuweko. Kwa hiyo cha msingi tunamuombea dua kwa wingi.
Naitwa Ahmad Yakubu Rubaha, ni mkazi wa Kiparang'anda kwa Rubaha. Rubaha jina la ukoo na limebeba jina la kijiji Kiparang'anda kwa Rubaha. Ina maana kina Rubaha wenyewe ndo sisi. Ya huwa anapenda kuja kutembea, kufagilia, kuzuru, maana hapa ndo mtaani haadimiki. Miaka miwili mwaka anaweza akaja muda wote. Na hata mtoto mdogo ukimuuliza Twaha Kasim nani atakutajia. Sasa tunamwombea Mungu ashinde ili aendelee kututangaza na kuitangaza Tanzania, achukue mkanda.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.